Oh, Esha Buheti, mwigizaji Bongo Movie ambaye amekuwa na heshima kubwa sana kutokana na movies ambazo tayari ameshazifanya. Anasema kwamba hapendi kuvaa nguo fupi, licha ya umaarufu ambao uko nao, hawezi kuonekana amevaa nguo fupi kwa sababu ya malezi ambayo yeye amekulia. Japo hata mumewe anatamani avae hizo nguo fupi. That's Esha Buheti, yo man, kupitia eNewz.
Ni zamani sana nilivaa nguo fupi. Akasema jitahidi, ndo.
Sasa kwa nini hupendi nguo fupi? Naomba kati nimuone chini. Kwa nini?
Hapana, hapa. Siko comfortable.
Watu wengi maarufu wanasifika kwa kuonyesha maumbile yao, kuonyesha walichojaliwa. Unahisi mwili wako hauruhusu labda?
Anaruhusiwa kuona mme wangu ndani.
Ni mastaa wachache sana wana hiyo kauli. Kwa nini?
Kila mtu ana lifestyle yake mpenzi. Kila mtu anaishi anavyotaka yeye. Mi haya ndio maisha yangu.
Mume wako anakukataza kuvaa nguo fupi?
Anapenda sana sana sana. Sema mi sijazoea. Unajua mi nimelelewa Kiislamu sana eh? Nimelelewa kidini sana. Nakumbuka baada ya mamangu kufariki ndo nimeanza kutembea kichwa wazi, navaa suruali hivi, navaa nguo fupi. Lakini mimi nilikuwa ni mtu wa maijabu sana. Ndio maana hata kwenye maisha yangu bado ni mtu wa maijabu.
Yeah. Ustaa haujabadilisha maisha yako ya Buheti.
Hapana, mi wa kawaida.
Haujawahi kutamani kuvaa vimini?
No, ngoja nikwambie. Umeona leo hapa waliokuja wengi wamevaa high heels. Ona mimi nina kanda mbili.
Unataka nikupige sasa? Kwa nini?
Kwa sababu mi leo nalisha hapa.
Lakini uko kibia.
Kwa hiyo ile nenda jikoni rudi, nisimamie wahudumu, peleka chakula kwa high heels, mama nitaanguka na mwili huu. Kwa hiyo nikaona nitie vindala mapema.
Ukiachana na issue ya nguo fupi, Esha Buheti amesema kwamba moja ya michongo ambayo anafanya sasa hivi ni kibiashara zaidi, kama jinsi ambavyo hivyo campaign kutoka East Africa Television na East Africa Radio ni kibiashara zaidi. Hawezi kumfuata msanii ambaye ana akili zake timamu na kawaambia oya, fursa hii iko wazi. Yeye njia yake ndo ilimtuma kufanya hizo biashara ambazo anazifanya sasa hivi, na hana tofauti na Shishi Baby kwa sababu wote wanafanya biashara moja, yani mambo ya misosi na nini. Esha Buheti kupitia eNewz again.
Eti mimi siwezi kusema mimi ndo wa kwanza nimshauri mtu fanya kitu fulani. Kila mtu anaona. Fursa zinakuja, mtu anabweteka. Hiyo ndio maisha aliyochagua aishi. Mi maskini sana, nimetokea kwenye familia duni, nimesoma maisha ya dhiki sana. Kwa hiyo sitaki watoto wangu waje waishi maisha niliyoishi. Ndio maana mi nahangaika.
Unamwambia nini msanii ambaye amelewa na umaarufu na hana kipato cha kumkimu baada ya usanii?
Sina cha kumwambia, kila mtu atavuna kutokana na zao alilolipanda.
Manufaa ambayo wewe kama Esha umeyapata baada ya kuanzisha biashara nje ya sanaa,
Unajua mimi sipendi kuweka kila kitu changu hadharani.
lakini biashara yako imekulipa
Kwa kiasi fulani, yes.
zaidi ya movie.
Yes.
Kwa hiyo biashara ni muhimu kuliko sanaa.
Sanaa ina nafasi yake na biashara ina nafasi yake, na ndio maana umeona Mungu kama kapanga hivi. Ilikuwa kipindi cha movie ukiongelea Esha unaambia yule jini Esha Buheti, lakini sasa hivi ukiongelea Esha Buheti wanakuambia chakula. Kwa hiyo kila kitu na wakati.
Shilole alivyoanzisha mgahawa wake haukukushtua?
Kwa nini?
Watu walihisi kwa sababu nyewe wote ni mastaa, kwa hiyo inakuwa kama kaiga biashara yako.
Umemwona yule pale kaka pale? Ukimaliza hapa mfate muulize Esha ni nani yako, atakwambia.
Nyewe ni ndugu.
Yaani atakwambia Esha sio rafiki, ni dada yake.
Ulihusika kumshauri kuanzisha mgahawa wake?
Yaani mimi na yeye tumeongea mambo mengi sana. Tumesaidiana mambo mengi sana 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 sana. Kwa hiyo mimi kiukweli sijashtuka na lolote, kwa sababu mimi mwanzo nilikuwa napikia nyumbani.
Mgahawa wake
Shishi akafungua, then na mimi ndo nikaja nikafungua.
haikuleta tabu.
Hapana, itanileteaje tabu wakati kila mtu anapika kivyake?
Na mliendelea kushauriana?
Tunashauriana, lakini hatujawahi kuongelea kuhusu biashara zetu.
Hauhisi kwamba labda kwa sababu mnaoneana wivu?
Mimi nimuonea wivu Shilole?
Kwa na yeye anakuonea wivu, labda dili kama ile angelipata yeye.
Maskini, msimsemee. Hawezi kuwa na roho hiyo kwa sababu mbona yeye anapata dili nyingi tu.
Ni watu tu ndo maana jana aliingia kwenye Insta live yangu, aliongea sana, aliwaambia komeni, msituchonganishe kweli. Mimi sipendi, yani watu wanatutengenezea beef kama vile mimi na yeye tuna ugomvi.
Kama mnagombania tenda za vyakula.
Hatugombani tenda mpenzi, kila mtu anaangalia niende kwa nani. Event hii namhitaji Shishi, atampa Shishi. Event hii bwana nilimpa Shishi, hii namhitaji Buheti, atakuja kwa Buheti.